You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Wako mzuri, nime recognize pia kiti cha rais wa bunge. Kabla sijaongea mada, ningependa kumwambia Mheshimiwa President ya kwamba Article 33 hiyo ndio nimekuwa naangalia, Article 33 of the Kenyan Constitution. Wacha niongelee sub article 2 inaongelea kuhusu the freedom of expression. Wanasema the right to freedom of expression does not extend to propaganda of war, incitement to violence, hate speech, advocacy of hatred and others. So ikiwa wewe unaingia kwa mtandao na unatumia hiyo freedom of expression yako vibaya, unamtukana rais, hiyo sio heshima. Na Article 10 of the Kenyan Constitution talks about the principles and values. You know, when we are talking this thing, we must also know the constitution. Hapa tunapoongea siasa, pia inafaa ujue katiba inasema nini, kwa sababu kuna mheshimiwa hapa ametoka kusema kwamba Wabaluhya, wajua hiyo tayari usha profile. Sisi ni Wakenya, hufai kuongea Wabaluhya mbele ya media. It's not allowed. It's okay.
Mr. Aluda. Mr.
So
Kila mtu ako na opinion.
Spika,
Has an opinion.
So
hii yote wanasoma ya katiba, walisoma baba akakosa.
Ah, John, you out of order.
So I think
Galgalo. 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 Wacha kukuhangaisha. Nakwambia. Wacha kuwa nakwambia wewe ulikuja. Sawa, kaa chini, kaa chini. Sawa, keti bwana, ketisha minja hapo. Ah, sawa, keti bosi, uko mkubwa. Bosi, keti. Hapo nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Wewe nakumshika mkono, ulifanya wewe ukunipiga unipigi. Wewe nakwambia ketisha kitu huko. Keti huko. Keti chini hapo. Mzushi.
Asante sana Bwana Spika. Wajua wakati
Mimi sishiki bosi, niko vizuri. Hata hapa niko poa, na ngumi zangu sikunji.
Wakati Bwana Spika,
Out of order. Proceed.
Napenda sana wakati ninaongea ni kama watu wanapata information, ndio unaona zile mixed reactions, and that is very good. People must know the constitution. So if you bring hate speech, if you don't follow the Article 10 of the constitution, believe me not, you will be abducted by unknown people. Na hiyo kitu iko na hata ukienda kotini au watu kabla ufike kotini, I'm telling you this, haitajulikana ni nani amekupeleka na utakuwa utafinywa. No, my friend.
Oh, mwalimu anakuleta.
Now,
Tunajua hii kila kitu hiyo wanatueleza. Mwalimu, wewe nini? Wewe kwani ndio spokesman wa serikali?
Okay. Speaker, protect me.
Mheshimiwa members. Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa on the floor. Professor Naman, Professor. Professor, tulia. Tulia, tulia, sio baya boss. Mimi naona Mheshimiwa Professor, licha kama niko speaker, najua hata kuchangia pia mimi. Najua mastani za wote za bunge. Kwa hiyo tulia. Tulia, tulia, tulia. Mimi najua ana consume wakati wake na Na nimempa nafasi.
Najua pia wewe spika umekuwa kingwendu.
Kama nimeona kuna makosa ningemsimamisha bosi. Kama kuna makosa yote nimeona ningemsimamisha. You have 2 minutes to summarize.
Bwana Spika, mimi nataka niseme hivi. Mimi kabla sijachukua hii mic, Ni wewe umenipa time ukasema niongelee kitu. President pia amenipa akasema kabla hujaongea, ongea kitu. My friend, my friend, my friend.
Tunaongea kuhusu vijana
Now, this is what I'm saying.
That's what we are talking about.
John Karia, sit down.
Nini bwana?
Wekesa, sit down. Sit down.
Now, I want to say this. I want to say this.
Wekesa, Wekesa, boss, tulia.
This is what I'm saying.
Tulia, order. Order. Order, members.
Now let me go to the matter of today. I want to say this. Kalonzo amekuwa one man guitar. Hiyo ndio mada. Na mimi nimesoma kidogo, wanasema ukitaka kwenda mbali unaenda na wenzako, na ukitaka kwenda haraka ujue utaenda haraka na hautafika mbali. So Kalonzo kukua peke yake, mimi sioni kama ataenda mbali, kwa sababu saa hii ukiangalia the political environment that we are in, the politics of this country is that now at zero level. Otherwise they say,
Mr. Blackie,
Mr. Speaker, you are inconveniencing.
You are bringing confusion in this house. Kindly, can you get seated, please?
So this is what I'm saying. There is a time Mheshimiwa Kalonzo alikuwa ameahidiwa viti vitatu. Alikuwa amepewa AG, alikuwa ameahidiwa ile ya East Africa na ya gender. Mr. Kalonzo ama Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, if I may put it that way, alikataa akasema yeye hataki serikali chafu. Na hiyo hiyo serikali, ndugu yangu, wale wale watu wanaongea. Kuna jamaa yule Kinyanjui alisema ukiona Kalonzo, ukiona Ruto, ukiona Raila, ukiona Kenyatta, hao they are political cousins. And let me tell you, uongozi wa hii nchi utatoka tu kwa hao watu tu hao, if you don't know. So when it comes to speaking the truth, Mr. Speaker, I want to say this, the truth, that this government as we speak, saa hii nchi imetulia, watu wametulia, mlima imetulia baada ya Uhuru kupeana wale watu wake. And this one I came to realize kwamba kumbe hata Raila Amolo Odinga ndiye anaongoza nchi yote. Kumbe Uhuru ni kiongozi wa mlima, kwa sababu katika zile viti ambazo zilipeanwa tuliona ya kwamba Raila alipeana Mjaluo mmoja, Msuba, Mbaluya, Mswahili huku, lakini viti zenye Uhuru amepeana, amepeana watu wa Mount Kenya peke yake.
Wind up.
So this is what I'm saying, that it is good for Kalonzo Musyoka and whoever advises Kalonzo Musyoka. Mimi nataka nimwambie bwana, hebu angalia pia environment iko namna gani. Angalia vile environment inaenda. Wewe usikuwe tu watu wanaenda hivi, wewe umekataa tu, umekataa tu. Watu wanaenda hivi, wewe umekatalia tu njia yako. Pia wewe enda kwa watu. You fight from, let me tell you, if you don't defeat them, then you join them, then you fight from within. That is how it goes. So this is what I'm saying, Mr. Speaker. This is my final submission.
I might even end up saying I had to go 5 minutes because you are misbehaving.
This is my final submission, Mr. Speaker, as I speak.
Jambo la kwanza ambayo nataka kusema kwamba Kalonzo kukuwa president wa nchi hii ni kama usiku na mchana. Kalonzo hawezi kuwa na president wa nchi hii ukilinganisha na watu ambao anatembea nao. Kalonzo anatembea na watu ambao ni wezi, wenye wamekuwa impeached wote, wenye hawana nafasi katika Kenya hii. Kwanza, Gachagua kusupport Kalonzo Musyoka ni dalili ya kwamba Kalonzo hatakuwa president kwa nchi, kwa sababu huyu Gachagua wakati Uhuru alisema kwamba wao wana support Raila Amolo Odinga, yeye ndiye aliambia jamii ya Wakikuyu kwamba Ruto ni mwizi mwenzetu, tumsupport. So akikimbia kwa Kalonzo maanisha kwamba ameona Kalonzo pia ni mwizi. Sasa kwa sababu Gachagua yeye anapanga waizi wote. Alipoingia kwa serikali, jambo la kwanza ambayo alifanyia Wakenya kwamba ni kuibia Uhuru kondoo. Sasa kwa Kalonzo anaenda kufanya kazi gani? Si ni wizi Ruto anapeleka pale. Wakenya hawatakubali tena mwizi mwingine akuje. Ruto ashakuwa reform na tuenda na Ruto.
Kwa sababu Gachagua ndiye alikuwa mwizi pale, tumeshamwondoa. Sisi tunajua Ruto tano tena.
Asante Mheshimiwa Senior Most, Mheshimiwa John, all the way from Nyeri.
Nimemaliza.
All the members, tusikie Gachagua.
Ni fupi, ni fupi, ni fupi hiyo.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.